Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ebana, Mange Kimambi na Hamisa Mobetto wamekamatwa nchini Marekani wakiwa pamoja. Yeah, this is Limo Media and I am Ray Kavishe, you can call me Rehema Kavishe. Mwenye kazi moja tu ya kukujuza na kukusogezea karibu matukio, habari na stori zote pale tu zinapotokea. Ebana, sasa kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe sasa. Yeah. Ebana, here it is all about mwanadada star kwenye swala zima la fashion, mwigizaji, modeling. Hapa namzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Hivi karibuni bwana tulisikia na pia tuliona kuwa Hamisa Mobetto akiwa nje ya nchi kikazi, huko ambako tulijulishwa ameenda kuhost show ya mtu mzima msanii wa muziki Christian Bella, ambapo mpaka sasa kuanzia tufahamu Hamisa yupo Marekani, kiukweli ni muda fulani hivi na karibia mwezi. Vile vile nadhani wengi wetu tunamjua Mange Kimambi ambaye amekuwa ni mwanadada maarufu sana sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile tunachokiamini. Anapenda sana kuongelea wasanii na vitu vingine kama hivyo, ambapo Mange Kimambi wapo watu wengi wanamwamini, wanamkubali, na pia wako watu wengine hawamkubali wakiamini kwamba mwanadada Mange Kimambi ni mvunjaji wa amani tu. Na vitu vingine kama hivyo. Tukiongelea masuala ya sanaa na wasanii, Mange Kimambi alionekana kama yuko sana upande wa mwanadada huyo Hamisa Mobetto. Yani yeye alionekana anamkubali sana Hamisa zaidi ya wasanii wengine, ambapo pia wakati mwingine tuliona anawaposti wasanii wengine na kuongelea vibaya, na huku anamsifia sana bidada Hamisa Mobetto. Na pia kuna siku Mange aliwahi posti na kuandika kuwa ana wish akutane na Hamisa kwani anamkubali kinoma noma. Tukiachana na hayo, pia inasadikika Mange Kimambi anaishi Marekani, sehemu ambayo Hamisa ndipo alipofikia kwa ajili ya show hizo anazozifanya na Christian Bella. Hapo nyuma kidogo, Hamisa akiwa Marekani, zilianza sikika kauli mitandaoni kuwa Hamisa amekutana na Mange. Lakini Mange na Hamisa wanafanya siri, yani hawajawahi kuposti picha wakiwa pamoja. Ebana, baada ya stori hizo kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, media moja ilimfuatilia Hamisa na kumuuliza kuhusu kukutana na Mange Kimambi, ila Hamisa alikana kana kuwa hajawahi kukutana naye. Alisema, mimi nimekuja huku kikazi, sijawahi muona zaidi ya kumuona mitandaoni tu. Ebana, baada sasa ya Hamisa kukana hilo, mapaparazi na media kubwa toka TZ walioko Marekani walifika kimya kimya katika moja ya show alipokuwepo pia Hamisa, ambapo walimkamata Hamisa Mobetto akiwa na Mange Kimambi live out. Wakati wao mwanzo walikana kuwa hawajawahi kuonana kabisa. Paparazi huyo alisema walimkuta Hamisa Mobetto, Mange Kimambi, mwanaume mmoja pamoja na wadada wawili wa Kimarekani wakiwa out wakienjoy life na kula bata na vitu vingine kaa hivyo. Baada ya swala hilo hapo kuwa wazi, sasa Novemba 12 tulianza ona mwanadada Mange Kimambi pamoja na Mobetto kuweka wazi kukutana kwao kwa kuposti baadhi ya picha wakiwa pamoja huko nchini Marekani kwenye jiji la LA. Wazungu wenyewe wanakuambia Los Angeles. Mpaka sasa mwanadada Hamisa bado yupo nchini Marekani alipodai yupo kikazi, ambapo pia hapo nyuma kidogo alituonyesha mpenzi wake mpya ambaye ni Marekani, aliyechanganyika na Unigeria fulani hivi. Hivyo mwanadada Hamisa right now yupo Marekani kikazi, ila vile vile tunaweza sema yupo kwa mpenzi wake mpya. Na hichi kitu ambacho niliamini ni sahihi kukufikishia meeting ya Mange Kimambi kwa mara ya kwanza na Hamisa Mobetto. Ebwana, naitwa Rehema Kavishe. You can call me Young Girl Ray, you can call me Ray Kavishe, and this is Limo Media. Ciao.